Akasimama pale alim min alulama alafdhadh, asad min usudi Allah tabaraka wa taala, mmoja katika masimba wa Allah jalla jalaluhu, alim la yakhafu fi Allah lawmata laim, alulama arrabbaniyun, ahad alulama arrabbaniyin, laysa ulama salatin, ulama albutun, la, sio wale wanazuoni wa matumbo kuangalia matumbo yao na maslahi yao, wanazuoni wa bahasha, wanazuoni wa kupelekwa na vyama vya siasa, wanazuoni wa kununuliwa hapa na kupelekwa kule, leo yuko hivi, kesho yuko hivi, kesho yuko hapa, kesho yuko hapa. Alim rabbani. Akamwita jina lake ya Ayub, Sultan ya Ayub. Man hadha alalim? Jina lake aitwa Al-Izz ibn Abd Salam. Al-Izz ibn Abd Salam. Wale talabat al-ilm ambao wamesoma aqida, kitabu cha al-Aqida at-Tahawiyya wanamjua. Jina lake ma laqabu? ايش لقبه؟ Sultan al-ulama. Laqab yake aitwa Sultanu al-ulama.
Mpaka kueleweke kuwa hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibu kuifuata, na hii ni batil, wajibu kujiepusha nayo. Wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilul mujrimin.
Man hadha al-alim? Jina lake aitwa Al-Izz ibn Abd Salam. Al-Izz ibn Abd Salam. Wale talabat al-ilm ambao wamesoma aqida, kitabu cha al-Aqida at-Tahawiyya wanamjua. Jina lake ma laqabu? ايش لقبه؟ Sultan al-ulama. Wale talabat al-ilm ambao wamesoma aqida, kitabu cha al-Aqida at-Tahawiyya wanamjua.
يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، العز ابن عبد السلام هل هو الملقب بسلطان العلماء، وهل هو شارح العقيدة الطحاوية؟
نعم، هو الملقب بسلطان العلماء لقوته وصرامته، وأنه لا يخشى في الله لومة لائم، ويواجه الحكام بالعزم والقوة، لأنه لا يخشى في الله لومة لائم، ولذلك لقب بهذا اللقب. وأما شارح الطحاوية فهو ليس العز، إنما هو العز بن أبي العز ابن أبي العز، وهو حنفي. أما العز بن عبد السلام فإنما هو مالكي أو شافعي وليس حنفيا. نعم.
Sasa haya pia kushinda bwana. Lakini sema hii kusahau. Haya ni mambo yanatokana, kuna sababu za kusahau vitu kama hivi. Havisomeshi. Somesha vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Wewe unafungua kitabu kikubwa hata mwenyewe ukielewa Al-Qawaid al-Muthla utakuisomesha. Watakuelewa nini hao watu wamekaa mbele yako? Manhajia katika tadris hakuna, taasili hakuna, ni maneno tu. Matokeo yake ni kuhalalisha mambo ya riba, mara si hivi unazungumza. Ittaqillaha fi nafsik, hadha dinullah.